Habari ya tatu, au naweza nikasema section ya tatu ya huu uchambuzi ni juu ya usajili wa Chelsea. Hili ni jambo ambalo watu wengi limewachanganya sana kichwa, mimi mwenyewe linanichanganya sana. Kwa hiyo nitawaeleza mpaka sasa hivi tumefikia wapi. Baada ya vita ya Ukraine, Chelsea itangazwa kuuzwa na watu wengi walituma mpunga wao kuinunua Chelsea, lakini waliokuwa wanafahamika sana alikuwa ni anaita Brighton Consortium. Consortium maana yake ni kwamba watu wengi wanaungana. Kwa hiyo Brighton Consortium alikuwepo, kulikuwa kuna Todd Boehly Consortium, kulikuwa kuna Ricketts Family. Umeona, hao ndio watu watatu ambao walikuwa wanaongoza sana. Todd Boehly ndio miongoni mwa watu ambao alipendwa sana. Alinunua LA Dodgers, ni timu ya basketball ambayo ilikuwa inaenda kupotea kwenye basket, akaifanya kuwa bora. Katika miaka yake aliyokaa pale, miaka 5 aliyokuwa anaimiliki, miaka 3 amechukua kombe lao la ligi kule. Ana mtazamo mzuri wa Chelsea na ni Chelsea fan, anaipenda Chelsea sana. Kwa hiyo yeye ndio mtu pekee ambaye alipeleka mtazamo wake jinsi atakavyoikuza Chelsea kwa miaka 10, hapo mtazamo wake ulionekana mzuri sana. Akina Broughton wote hao wakapigwa chini. Alipeleka wapi? Kuna group inaitwa Raine. Raine ndio group ambalo Abramovich alichagua kwa ajili ya uuzaji wa Chelsea. Kwa hiyo unapeleka ofa yako Raine, Raine wanachagua ambaye anafaa, alafu wanampelekea Abramovich. Unakaa unaongea na Abramovich, ukishamalizana na Abramovich unaenda katika bodi ya mameneja na wamiliki wa Uingereza pale. Ukishamaliza hapo unaenda katika serikali. Kisha pita hizo stage ndio unakuwa mmiliki wa Chelsea. Taarifa zilizotolewa ni kwamba Todd Boehly ndio mtu pekee ambaye alifuzu, ambaye amechaguliwa kuwa namba 1 kwa ajili ya kuinunua Chelsea. Sasa Todd Boehly Consortium inaungana na bilionea wa Kiswisi anaitwa Hans Bogwis. Alafu kuna tajiri pia ambaye amewekeza katika nyumba pale Uingereza na Marekani anaitwa Jonathan Goldstein, ambaye naye ana mawe mengi sana. Lakini huyu Jonathan Goldstein ni mshabiki wa Spurs pure, ila hiyo sio shida. Alafu nyuma yao sasa kuna watu mmoja wanaitwa Clear Lake Capital. Ni kampuni ambayo iko Marekani ambayo inahusiana na mambo yote ya kimpira. Wao ndio wanao host mipira yote, wanamiliki viwanja vingi sana vya michezo. Wana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 60. Alafu Todd Boehly ambaye amewaunganisha wote hawa, yeye ana thamani ya bilioni 3.5. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hela wanayo ni nyingi, lakini ni muunganiko. Na hii Clear Lake Capital ndiyo inayochukua asilimia kubwa katika hii ngoma. Wao wanatoa zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo Todd Boehly ndo atakuwa yeye muongozaji wa Chelsea, alafu watoaji hela ndio hao. Kwa hiyo Clear Lake Capital ndio itakayokuwa inatoa hela nyingi kwa ajili ya Chelsea, ambapo ofa yao ilikuwa ni paundi bilioni 3.5, ambayo bilioni 2.5 kwa ajili ya kuinunua Chelsea, alafu bilioni 1 itaenda kwa ajili ya kuinvest katika Chelsea, ambapo hicho ndio kitu ambacho Abramovich alikuwa anakitaka. Yeye Abramovich katika miaka yake 10 aliinvest bilioni 1.5 paundi, ila akataka mtu atakayechukua Chelsea at least ainvest bilioni 1 katika hii miaka 10, na hicho kitu Todd Boehly pamoja na watu wake walikuwa wamefuzu. Sasa baada ya kutangazwa kwamba yeye ndo anatakiwa kupeleka ofa yake kukutana na Abramovich na kupitia stage zote ili kuweza kununua Chelsea, ikaja ofa mpya kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Ratcliffe, anaitwa Sir Jim Ratcliffe. Sir Jim Ratcliffe ndiye bilionea wa Uingereza, ndio mwenye mpunga kuliko watu wote pale Uingereza. Ana utajiri wa paundi bilioni 16.5. Ana hela kuliko Abramovich. Sasa huyu jamaa alitaka kuinunua Chelsea kwa mara ya kwanza mwaka 2019, lakini ilishindikana. Abramovich aligoma kumuuzia, akaenda kununua Nice ya kule Ufaransa. Akati Chelsea inauzwa, aliulizwa kwamba uko tayari kuinunua Chelsea? Akasema hayuko tayari kwa sababu Chelsea ile ambayo anaitaka ni kubwa sana. Kwa hiyo wengine wakapambana, kina Todd Boehly, akina Broughton na wengine wote. Sasa baada ya Boehly kuchaguliwa asubuhi, huyu jamaa akaenda mpaka kwenye bodi ya Chelsea akakutana na Bruce Buck. Bruce Buck ndio chairman au ndio kiongozi wa Chelsea. Akamwambia niko tayari kutoa 4.25 billion pound. Ofa ya Boehly ni 3.5 bilioni. Jamaa yuko tayari kutoa ofa ya bilioni 4.25. Akasema 2.5 itaenda katika kuinunua Chelsea, alafu 1.75 atainvest kwa Chelsea. Sasa Todd Boehly ameinvest bilioni 1 kwa Chelsea. Abramovich aliinvest bilioni 1.5. Huyu jamaa anataka kutoa bilioni 1.75 kuinvest kwa Chelsea. Ni ofa ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akaipinga, lakini alikuwa hawezi kuvuka kwa sababu deadline ilikuwa imeshapita na Todd Boehly tayari alikuwa ameshachaguliwa kwamba yeye ndio nani, yeye ndio anatakiwa kuenda kuinunua Chelsea. Sasa shida inakuja wapi? Huyu jamaa Jim Ratcliffe akaachia maneno yake akasema kwamba tunaamini London inabidi iwe na klabu inayoonyesha thamani ya mji ambayo inachukuliwa kama Real Madrid, Barcelona pamoja na Bayern. Tuna lengo la kuifanya Chelsea iwe klabu hiyo. Kwamba akasema London inabidi iwe na klabu moja ambayo ndio ni ishara ya mji mzima wa London. Akasema ukienda Spain, Real Madrid ndio ishara ya timu kubwa pale Madrid. Barcelona ndio ishara ya timu kubwa kule. Upo. Bayern Munich ndio ishara ya timu kubwa pale Munich. Kwa hiyo akasema Chelsea nayo inatakiwa iwe ishara ya timu kubwa London. Ana mpango wa kuifanya Chelsea kuwa hivyo. Akasema yeye hana haja ya kupata faida pale Chelsea kwa sababu hela anayo na ana uwezo wa kupata hela yeye kama yeye tayari nyanzo anazo. Yeye tu lengo lake ni kuifanya Chelsea kuwa klabu bora Uingereza, kuifanya Chelsea kuwa klabu bora London, kuifanya Chelsea kuwa klabu bora duniani, ikae katika level ya Real Madrid, Barcelona pamoja na Bayern Munich. Ofa kama hiyo haiwezi kumwacha mtu salama. Shida ni kwamba huyu jamaa ni mshabiki wa Manchester United, lakini analipiaga tiketi ya Chelsea ya msimu kuangalia game za Chelsea miaka yake yote. Kwa hiyo ni mshabiki wa Man U, lakini mechi za Chelsea karibia zote anaenda kuangalia. Swali ni je, ana moyo wa kuja kutuharibia Chelsea kwa sababu ni mshabiki wa Man U? Hiyo hatujui. Lakini tunachokijua ni kwamba amekuwa akiangalia mechi za Chelsea sana, ana hela nyingi na ana nguvu kubwa sana, kwa sababu Todd Boehly ana procedure za kupitia ambazo nilishawaambia. Akaongea na Abramovich, akaongea na bodi ya mameneja na wamiliki wa Uingereza, alafu akaongee na serikali ya Uingereza. Sasa huyu jamaa Jim Ratcliffe ameshawashika serikali nzima ya Uingereza. Kwa hiyo Todd Boehly anaweza akapita huku kote, lakini akafika kwenye serikali ya Uingereza wakampiga pini, kama endapo huyu Jim akiamua kuonga, sababu anaitwa Sir, ni mtu mwenye heshima, ndio bilionea wa Uingereza. Hakuna Muingereza mwenye hela kuliko yeye. Kwa hiyo serikali nzima itakuwa inalamba miguu yake. Kwa hiyo akiwaonga serikali vizuri, Todd Boehly hatochomoa. Kwa hiyo hilo ndio sakata linaloendelea, ambapo tunasubiria tuone mwisho wake utakuwa wapi. Wiki hii Todd Boehly anakutana na Abramovich, kwa hiyo tujue wataishia wapi na nani atakuwa mmiliki. Mimi kwa mtazamo wangu, mimi Todd Boehly yuko poa, ana mawazo mazuri, hata kama ni kikundi cha watu wenye hela, lakini ana mtazamo mzuri sana. Na huyu Ratcliffe naye namuamini yuko poa, kama ameshanunua tiketi za Chelsea sana, kama ana hela nyingi, naamini atatusaidia. Cha muhimu tu ni kwamba akisaini mkataba atainvest 1.75 billion, hawezi kuikimbia hiyo, lazima atainvest sababu ipo katika mkataba. Abramovich alisema lazima uweke sio chini ya bilioni 1 kwa Chelsea kwa miaka 10. Kwa hiyo ipo kwenye mkataba hiyo. Hiyo ndio habari jinsi inavyoendelea katika usajili, katika sakata la usajili. Tusubirie tuone mwisho wake. Ni mimi Big P, sign out.